Kwa majina anaitwa Sadi Mwang'onda, mimi ni katibu wa kikundi hiki cha Kyela IBASA Festival. Sisi kama kikundi tumeona kuna athari nyingi kwenye dunia yetu hivi sasa, hasa ya mabadiliko ya tabia ya nchi, na sana sana yanasababishwa na ukataji wa miti ovyo. Kwa hiyo kama Kyela tumeona hapo awali kulikuwa na miti mbalimbali ilikuwa inapatikana, kulikuwa na michungwa, kulikuwa na miembe, kulikuwa na miti mingi ya vivuli na hali ya hewa ilikuwa nzuri sana. Lakini sasa hivi tukienda likizo Kyela tunakuta mambo yako tofauti. Hatuoni tena miembe, hatuoni tena machungwa, hatuoni mipera, wala hatuoni miche mingine. Kwa hiyo sisi kama kikundi tumeamua kwa dhati kabisa kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hizi changamoto za tabia ya nchi ambazo zimeleta madhara makubwa sana. Tunaona sasa hivi Kyela kuna mafuriko karibu kila mwaka, na hii yote tunaona imechangiwa na hii ukataji wa miti ovyo. Kwa hiyo basi, ili kurudisha ule uoto wa asili, kurudisha ile hali ya hewa ya asili na kijani katika wilaya yetu ya Kyela, ndio maana basi tumeamua moja kwa moja kujikita kwenye swala la ugawaji wa miche. Kwa hiyo kama kikundi tumesema kwa kile ambacho tumekipata kwa mwaka mzima, basi twende tukaikarabati Kyela yetu ili Kyela turudishe ule ukijani wake ambao kwa sasa tunaona umepotea. Na hii ni kauli mbiu karibu ya dunia nzima kuhakikisha kwamba uoto wa asili unarejea katika mahali pake. Kwa hiyo kwa shughuli ambazo tumezipanga kwa mwaka huu, tutaanza ratiba yetu tarehe 28 ambako ndio hiyo siku rasmi kwa ajili ya kugawa miche kwa jamii pamoja na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba watu wote wa Kyela watupokee, tunaomba Watanzania wote tuwe nasi pamoja na taasisi zingine zote ambazo zinajishughulisha na shughuli za upandaji wa miti ama kurejesha uoto wa asili, basi tushirikiane nao pamoja hiyo siku ya tarehe 28 tuweze kugawa miche ya kutosha kwa wanakyela, lakini pia tuwape elimu namna gani ya kuitunza hii miche kuhakikisha inafikia upevukaji wake, yani ulete yale matunda ambayo yanatarajiwa. Lakini kama hilo halitoshi, tutaendelea tarehe 29 na ratiba zingine mpaka siku ya tarehe 31 itakuwa mwisho wa shughuli zetu pale Kyela. Kwa hiyo ukiangalia mwezi Disemba ni kipindi cha likizo. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wote waishio ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania basi watumie kipindi hiki cha mwezi Disemba wawe nasi pamoja, twende tukatembee Kyela. Hata kama wewe sio mkazi wa Kyela, Kyela kuna fursa nyingi za kiuchumi, unaweza ukaenda ukaangalia ukaona, lakini pia ni wakati hata wa kuleta familia wafike nyumbani na vitu vya namna hiyo. Pia kutakuwa na kupata connection, utakutana na watu ambao labda tunakutana sana kwenye mitandao ya kijamii lakini hatujawahi kuonana ana kwa ana. Kwa hiyo huu ni wakati wake wa kutumia kipindi hiki cha Festival ya IBASA kwa watu wote kukutana Kyela. Kwa hiyo tunaihamasisha jamii kipindi cha mwezi Disemba kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 31 tuwe pamoja Kyela, na kuna vitu vizuri sana ambavyo kila mtu atanufaika navyo kama atafanikiwa kufika Kyela pamoja nasi. Karibuni sana.
Kwa majina anaitwa Sara Waris Mwangasa. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kikundi hiki cha IBASA na tupo hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiki kikundi kinajulikana na kukitangaza zaidi kwa watu wajue IBASA tunafanya nini na vitu kama hivyo, especially katika muda huu wa tunaoelekea Disemba. Kwa hivyo IBASA ni kikundi cha Wanyakyusa wote. Tunajua Wanyakyusa kwa jumla wake wanapatikana wapi mkoa wa Mbeya. Kwa hivyo tunatoa rai kwa Wanyakyusa wote, lakini pia na Watanzania kwa ujumla. Tunawakaribisha sana kujiunga na kundi hili. Sisi yoyote yule ni wa kwetu, ingawa tunajitambulisha kama ni kikundi cha Wanyakyusa. Kwa hiyo tunawakaribisha ili tufanye mambo kwa ukubwa wake, kama ambavyo umeweza kusikia tuna changamoto mbalimbali. Hivyo wengine wakija, taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali, sisi hatubagui. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, tuungane pamoja ili tuweze kusaidia jamii yetu ya mkoa wa Mbeya. Lakini sambamba na hilo, hatubagui katika masuala ya umri, aidha ni watoto au ni vijana, ni wazee, yoyote yule sisi ni memba wa IBASA. Kiujumla hatuna kwamba hizi ndio specific sana sababu za wewe kuwa mwanajamii wa IBASA. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha sana. Wito wangu kikubwa ni kujitoa, kurudisha kile ambacho Mwenyezi Mungu kakujalia kwa jamii, kwa sababu kujitoa sio mpaka uwe tajiri au uwe na mali kiasi gani. Kwa hiyo mimi wito wangu mkubwa, kila mtu ajitoe pale anapoweza, chochote kile sisi tunapokea, kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii yote ya mkoa wa Mbeya na kukamilisha kile ambacho tumekilenga kama ambavyo mwenyekiti ameongea. Lakini sambamba na hilo namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa ni mfano mzuri wa kuhakikisha kwamba mazingira ya Tanzania yetu na mkoa wetu wa Mbeya yanaonekana vizuri. Tumeona mazoezi, tumeona miradi ya upandaji miti, na sisi IBASA mwaka huu tukaona basi tusibaki nyuma, tumuunge mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo ambayo anafanya ya kutunza mazingira. Tukanunua miche ya miti mbalimbali ili na sisi tuwe wamoja katika kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa faida katika maisha yetu. Lakini bila kumsahau pia mkuu wa mkoa wetu, naye amekuwa ni mfano mzuri, hivyo tunawashukuru sana.
Kwa jina naitwa Lusako Mwanjejele ambaye pia ni mwenyekiti wa IBASA. Lengo kuu la siku hii ni kujaribu kuelezea IBASA ni nini na tunafanya nini. IBASA ni jumuiko la wanajumuiya waliozaliwa na kukulia Kyela, na sio lazima uwe Mnyakyusa, lakini kama umekulia na una mapenzi ya dhati na wilaya ya Kyela tunakukaribisha, na ndio maana ya IBASA. Kwa hiyo IBASA huu ni msimu wake wa sita toka tumelianzisha. Ni jumuiya ya wanakyela ambao waliamua kukaa pamoja na kwa dhati kabisa kwamba tunahitaji kufanya kitu kwa jamii yetu ambayo imetukuza kule Kyela. Hivyo basi kila mwisho wa mwaka tunakuwa na shughuli mbalimbali, na kama ilivyo mwaka huu pia tutakuwa na shughuli hizo mbalimbali ambazo zitahusisha michezo, sanaa, burudani, lakini pia kusaidia jamii. Na kama nilivyosema, hii ni awamu ya sita. Tumekuwa tukigawa madawati, tumekuwa tukisaidia kwenye maeneo ya elimu, afya na michezo na hata burudani, lakini pia hata kwa swala la utalii. Na mwaka huu sasa tumejidhatiti kwamba tutashirikiana na jamii yetu kwa ajili ya kugawa miche ya matunda, lakini miche ya mazao ya biashara kama kokoa, chikichi, michungwa, ili iweze kusaidia kaya, na tunatarajia kuzifikia kaya zaidi ya 1000 kwa msimu huu wa 2024. Okay. Lengo kuu mwaka huu tumeamua kufanya hivyo. Kwanza, jambo la kwanza ni kutunza mazingira ya wilaya yetu. Wilaya ya Kyela imekuwa ni wilaya moja kati ya wilaya nzuri zenye hali ya hewa nzuri, lakini kutokana na hali ya mabadiliko ya nchi kumekuwa na joto, na tumeona kuna haja ya kufanya hivyo, kutunza mazingira kwa kupanda miti ya kivuli na matunda, lakini pia kuongeza kipato cha wanajamii wetu wa Kyela. Kama mnavyojua, wilaya ya Kyela pia ni maarufu kwa kilimo cha mazao mbalimbali ikiwemo kokoa, chikichi, mpunga. Kwa hiyo mwaka huu pia tumeamua tugawe miti ya kakao na michikichi ili isaidie kuinua vipato vya wanajamii wetu wa Kyela. Na kwa upande wa utalii kwa wilaya ya Kyela kuna maeneo mengi sana ya utalii ambayo tunahisi hayajatangazwa vile ipasavyo, kwa sababu kuna utamaduni, kuna utalii wa utamaduni wa kujua tamaduni za Kyela, lakini pia kuna swala la tamaduni za ngoma ambazo ni ngoma za kipekee kabisa ambazo huwezi ukazipata sehemu nyingine yote, lakini pia kuna maeneo ya fukwe za Ziwa Nyasa ambazo pia ni eneo zuri sana kwa ajili ya utalii, lakini pia kuna maporomoko ya maji maeneo mengi tu ya wilaya ya Kyela. Kwa tunapenda pia kuzungumzia swala la utalii ili tuweze kutoa fursa kwa watu wengine kujua kuna kitu gani katika wilaya ya Kyela. Kama nilivyosema, huu ni msimu wa sita. Huko nyuma tumekuwa tukitoa misaada ya vifaa tiba kwenye baadhi ya hospitali zetu za wilaya ya Kyela, lakini pia hata tumewahi kutoa bima ya afya kwa nadhani kwa misimu mitatu kama minne mfululizo, na pia tulishawahi toa madawati, lakini pia tumewahi kutoa vitabu katika shule mbalimbali za wilayani Kyela. Lakini kwa mwaka huu tumeamua tujikite kwenye eneo la kugawa miche ya mazao ya biashara na kivuli. Na jambo kubwa zaidi, sisi kama IBASA kwa kweli hatuwezi kufanya jambo hili kwa ukubwa ambao tunautaka, na ndio maana tunaalika basi wadau mbalimbali ambao wanaweza katuunga mkono ili kuzipa nguvu hizi juhudi. Tungeweza kwamba kwa mfano mwaka huu tumepanga kuzifikia kaya 1000, lakini tungependa tufike pengine labda hata kaya 10,000 kwa ukubwa huo, lakini kwa sababu ya kipato chetu wana IBASA tunakuwa tunashindwa, lakini tungependa pia kama kuna makampuni, kuna wanajumuiya wengine, na tunawakaribisha pia kujiunga na sisi.